Hata kama nitalala mchana, usiku bado nitapata usingizi.
Utapata usingizi.
Kwa hiyo nafuu yangu ni kubwa sana, maana hata zile dawa simezi tangu tarehe 1.
Zile za ARV.
Sijawahi kuzimeza.
Ya kuzimeza. Sijui sijakusikia vizuri au ni kusikie tena vizuri. Swali langu ni hivi. Wewe ulikuwa unatokea safarini unakuja Dar es Salaam. Mimi naelekea safarini, tukakutana Dodoma.
Ndio.
Siku ile ambayo tumekutana Dodoma, siku ulioanza kunywa dawa ambayo nilikupa Dodoma, hadi leo tunakutana Dar es Salaam. Hapa katikati, tofauti ya hapa katikati na tofauti ya huko kote nyuma ni ipi?
Tofauti ya huko nyuma nilikuwa naumwa sana.
Unaumwa sana.
Sana. Kichwa nilikuwa siwezi kulala. Nilikuwa nikitumia chai ya moto. Kichwa kinanigonga sana.
Na kichwa umedumu nacho kwa miaka mingapi?
Tangu 2015.
2015.
Tangu nilivyoanza kutumia, nilivyotoka kule, nilivyofika Dar es Salaam, nilianza kutumia dawa tarehe 4.
Mwezi gani?
Mwezi huu.
Mwezi ulianza tarehe 4.
Nilianza tarehe 4.
Leo tarehe 20.
Leo tarehe 20.
Ni siku ngapi?
Tarehe 20 toa siku 16.
Siku 16. Ulipogundua wewe ni positive na kujikubali kuwa ni positive, aidha kuanza kutumia ARV au bila kutumia ARV, hadi mwezi tuliokutana ilikuwa ni miaka mingapi?
Nilianza kutumia ARV ni 2018.
2018.
18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Na maana ni miaka 8, nilikuwa nimeanza mwaka wa 8.
Mwaka wa 8.
Maana nilianza kutumia mwezi wa 5.
Tuchukulie miaka 7. Ndani ya akili yako ukitizama miaka 7, changamoto ulizopitia na hadi leo mwezi mmoja, unapata sura ipi ya safari ya maisha yako?
Kwa kweli nimepata mabadiliko makubwa sana. Maana nikirudi nyuma nilikuwa naumwa sana. Yaani hata nikimeza zile dawa bado nilikuwa naumwa.
Lakini kuna kitu mimi sielewi, naomba unifahamishe. Sijui miaka yako, lakini naamini ni mtu mzima. Wakati unatumia ARV na bado unaumwa sana, wanaokupa ARV msaada upi walikusaidia kutokana na changamoto ambazo wewe zinakukabili?
Sikupewa msaada wote.
Hukupewa msaada wote. Lakini hukunuia siku moja, si tunaita kunuia, kusema leo mimi naenda kukaa na daktari kumweleza bwana, mimi na kesi hii na kesi hii na kesi hii na natumia dawa kwa wakati, lakini bado na changamoto hii. Hakuna hilo ambao uliwezi kuweka nia yako kwenda kutaka kulipatia ufumbuzi?
Nilishawahi kwenda kwa daktari. Nikamwambia mimi natumia dawa lakini naona hizi dawa hazinisaidii. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia natumia dawa lakini bado nasumbuliwa na kichwa sana. Maana yake kichwa kinavyonigonga sipati hata usingizi. Akaniambia ulishawahi kupima pressure? Nikamwambia ndio. Walikuambiaje? Waliniambia nianze kumeza dawa za pressure. Ulishaanza? Nikamwambia bado. Akanishauri kwamba naomba utumie dawa za pressure. Lakini mimi sikuweza kutumia zile dawa kwa wakati ule. Nimekaa, baadaye nikaenda kupima. Nikarudi kwa daktari tena, akaniambia ulishatumia dawa? Nikamwambia hapana. Basi naomba ukapime pressure. Kaenda nikapima hiyo pressure hapo hospitali. Kaonekana pressure yangu iko 223 kwa 130. Akaniambia hii pressure unaweza ukaanguka muda wote na ukaparalyze. Kwa hiyo tunakuomba ukaanze dawa.
Basi wakawa wameniandikia dawa, nikaanza dawa.
Kabla hujaanza ARV ulikuwa na pressure au ulikuwa huna pressure?
Nilikuwa sina.
Ulikuwa na pressure. Umepata pressure baada ya kuanza ARV?
Nilivyoanza kuugua. Ndio, nilivyoanza kuugua.
Kuugua.
Ndio ni mara ya kwanza nilivyoenda kupima. Nilikuwa naumwa sana. Sasa
Unaumwa sana, unaumwa nini na nini?
Nilikuwa naumwa kichwa tu. Mimi sijawahi kuugua ugonjwa mwingine.
Kichwa Zaidi ya kichwa.
Hapa tu. Sehemu moja. Hapa tu ndio palikuwa pananiuma sana. Basi.
Hapa na kuuma kiasi kwamba unakosa usingizi wa
Yaani lakini hivi. Yaani utafikiri Kuna kitu kinagonga kichwani.
kinagonga.
Yaani kama nikiwa nimekaa hivi napata unafuu, lakini nikiingia kulala ni kosa la jinai. Basi hapo ndo nitaanza kuhangaika. Lakini nikamuuliza daktari, mimi ndiyo kwetu kuna pressure, lakini mimi nilikuwa mwembamba. Nikamwambia mimi ni mwembamba, sasa inakuwaje alafu kufuatana na shughuli zangu? Nafuatanaje mimi sio mtu wa kukaa nikapata pressure? Akaniambia pressure inakuja kwa mtu yoyote ambaye sio mnene, sio mwembamba. Wewe meza tu dawa. Basi kwa vile nilikuwa naumwa sana siku hiyo, nikaenda nikanunua hizo dawa, nikameza. Yaani nilichokuwa nakipata ni ule usingizi. Lakini nikishtuka hivi kichwa kiko pale pale.
Angalia kipimo chako.
Naona hamna kitu tena.
Nakumbuka neno moja ulisema, ulimshauri ndugu yako, ulimsema ni mlokole sasa. Sasa unaona huyu mtu kwenye simu, nakwambia hebu nenda ukajaribu kwanza wewe.
Aliniambia. Aliniambia wewe kajaribu kwanza.
Kutoka Mara, ni Mara vile au ni wapi?
Ni Mara.
Mara, kutoka Mara mpaka Dar es Salaam. Unatarajia kurudi Mara lini?
Nilikuwa nategemea kwanza nimalize dawa hizi.
Dawa. Siku 16 zimetupa jawabu na umetumia dawa
Miaka 7.
Miaka 7 bila jawabu. Unalizungumziaje hilo?
Mimi kwa upande wangu naona hizi dawa za kwako zinasaidia kuliko ARV. Sababu unameza zile dawa miaka mingi, haupati unafuu wala kuona kwamba zinakusaidia nini. Zile dawa zinakusababisha wewe unaendelea kuvimba mwili, tumbo kuwa kubwa, mwili haulingani wote, sehemu mara nyingine kubwa, nyingine ndogo. Kwa hiyo mimi sijaona kwamba zinasaidia kitu chochote. Labda ni zile siku tu zinakuongezea za kuishi. Lakini unaishi kwa mateso.
Unaishi kwa mateso. Haya. Mimi nikuruhusu maliza dozi. Kama utakuwa bado uko hapa, utachukua dozi nyingine. Baada ya miezi 3. Mungu atukutanishe tena, tuangalie. Halafu tuagane. Sasa sijui kama tutaagania Dar es Salaam au Dodoma tulipokutania. Haya, lakini wapi, lakini maliza dawa alafu.
sijajua tutakutania Kwa hiyo dawa inatakiwa dozi 3.
Mimi ningeshauri utumie mara moja kwa muda wa miezi 3 baada ya kumaliza hiyo dozi ambayo unatumia.
Nikimaliza hii nimalize miezi 3.
Twende taratibu. Nasema hivi. Dozi ni mwezi na wiki 2. Wewe umetumia siku 16 kwa mujibu wa kauli yako. Tumemaliza. Ugonjwa upo na wewe unasema una nafuu kubwa tokea huko nyuma ulipokuwa, si ndio? Tumalize dozi ambayo ni mwezi na wiki 2. Tukishamaliza tutakupa muda wa uhakiki ambao ni miezi 3 ambao utatumia dawa mara hii, ila maji utatumia mara 2. Maji unatumia saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Dawa unakunywa saa 1, saa 2, saa 3 asubuhi mwisho. Mpaka kesho.
Kesho tena.
Kwa kipindi cha miezi 3. Sasa kama utakuwepo Dar es Salaam sawa, kama utarudi Mara sawa, inategemea wewe mwenyewe nafasi yako na mazoea ya Dar es Salaam na ya Mara yakoje. Ukiona rudi zako Mara sawa, ukiona bwana mimi nitakaa mpaka miezi 3 sawa, ni wewe mwenyewe tu jinsi
Miezi 3 siwezi kukaa.
Ni mingi.
Miezi 3 ni mingi.
Mara unafanya kazi gani?
Mimi na biashara zangu zile nilikwambia nazo.
Ah, zile za madawa ambao mnachukua.
Na pale nyumbani kwangu nimeacha tu binti wa kazi.
Si vizuri muda chote.
Alafu ni mdogo, siwezi kumwacha
Alafu kipindi chote hicho biashara itakuwa haina mwangalizi.
Biashara haina shida.
Biashara haina shida.
Biashara yangu ni ya mkononi. Ni ya kwenda kununua nauza jumla.
Mkononi. Ah, okay. Yaani hauuzi wewe rejareja, unakabidhi.
Siuzi rejareja, nanunua hata nikiwa huku naagiza tu mzigo Kenya, unaingia kama ni hela natumiwa, lakini kukaa huku muda mrefu sitaweza.
Kwa hilo ni jambo zuri. Na mtu kwake. Tushazoea mji wake.
Maana huku ni kwa binti na ndio amepata ajira, kwa hiyo huwezi kujua.
Sio ukampa mzigo ambao
Mzigo anaweza kaona huyu mama sasa mbona amekuja kubana hapa tena. Unajua watoto waliosoma vyuo vikuu hawana mambo mengi. Sasa maza yupo tu pale abanduki bwana.
Wakati una shughuli zako na nguvu zako.
Wakati mimi na shughuli zangu zimekwama kule nyumbani.
Basi
Dokta, mimi nashukuru.
Nilichofarijika, ile dhana ya kusema tujaribu imepotea.
Niliambiwa nenda kwanza wewe.
Najua watu wengi wananizungumza kwa mtazamo mwingine, lakini wakikutana na mimi, yani nikiwahudumia, wanaondoka na sura tofauti ambayo si alokuwa na.
Kabisa. Yaani Kabisa. Mimi nilivyokunywa dawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilisikia mabadiliko tofauti kabisa. Yaani ninavyosema mpaka mwili unanisimuka. Nilipata mabadiliko kabisa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa nini nikwambie hivi? Yaani mimi nilikuwa na miguu hii ilikuwa inanipa shida sana. Nataka kunyanyuka ni shida sana. Yaani mimi nilikuwa mzito. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikashangaa kwenye sofa nanyanyuka tu bila kushika sehemu. Nikamwambia mwanangu, ni mimi au ni mtu mwingine? Nikamwambia unajua mimi nitapona kwa uwezo wa Mungu. Hizi dawa ni tiba. Yule binti yangu akaniangalia, akacheka. Lakini mama, kwa nini usina meza na zile dawa zako? Nikamwambia zile mimi tangu tarehe 1 sijawahi kumeza na sita meza. Unajua mimi nilianza kumeza zile dawa tangu tarehe 1.
Moja mwezi
Mwezi huu.
Mwezi huu.
Nilipokuja pale kwako ilikuwa tarehe 2.
Tarehe 2 ndio tukutana Dodoma.
Kwa hiyo mimi kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 1 sijawahi kumeza dawa.
Mimi nilikuwa naelekea Kigoma.
Nikamwambia mimi tangu tarehe 1 sijameza dawa. Lakini mbona nimekunywa hizi dawa za huyu dokta? Nina nafuu kuliko zile dawa za kumeza kidonge kila siku. Akaniambia lakini mama ungechanganya. Nikamwambia siwezi kuchanganya. Mimi nitakunywa hizi mpaka mwisho wake nitaona nini. Dokta, mimi nashukuru umenisaidia sehemu kubwa.
Okay.
Mimi nilikuwa nikinywa chai nafanya hivi.
Unashika kichwa hivi.
Kinanigonga vibaya sana. Yaani nakuwa kama nataka kuchanganyikiwa. Waona joto la Dar es Salaam, nakula vitu vya moto. Nilikuwa siwezi.
Oh.
Nimetumia limau dokta, mimi siwezi kukwambia. Limau mimi mpaka huwa nahisi au sina damu. Watu wananiambia kunywa maji ya limau, nimekunywa sana. Lakini sijapata mafanikio. Mafanikio nimekuja kuyapata kwako.
Mafanikio umekuja kuyapata kwangu. Basi kawe balozi mzuri Mara.
Nitakuwa balozi mzuri sana. Watu ni wengi.
Watu ni wengi sana wanachangamoto.
Hata mtaani kwangu pale watu ni wengi sana. Lakini sema sasa ule uwezo wa kufika huku na hizo gharama, wengine hawana uwezo huo.
Na gharama. Na kikubwa hali ya uchumi, maisha ya watu ni yako chini.
Yako chini sana.
Alafu watu wengi wanakuwa hawana ushirikiano, yani mtu akishampa ugonjwa anamkimbia. Yani hawana ile kusema tusaidiane, tuone tunafanyaje. Kwa hiyo nayo ni changamoto.
Hata mimi na mdogo wangu, baba yangu mdogo kabisa, tumbo moja na baba yangu.
Wake alikuwa daktari, alikufa na ugonjwa. Na yeye anaumwa. Lakini ni nesi, ila huwa ananificha sana, ila mimi najua. Sasa huyo ndio nitamtafuta kwanza au kwanza kumleta kwako. Kama atakubali.
Haina neno. Kikubwa ni kukubali.
Na watu wanaoumwa mimi nawajua ni wengi. Hata kule Kahama ninawafahamu ni wengi. Na hata baba mmoja huyu ni tajiri sana pale Kahama. Ni rafiki, mke wake ni rafiki yake na mdogo wangu anafanya halmashauri. Nikienda nitajaribu kuongea na yule mdogo wangu nimwambie, nadhani watafika.
Haina neno, mimi nikutakie mchana mwema. Tukutane tena siku nyingine.
Nashukuru sana. Kwa hiyo unga naupata hapo?
Hongera sana. Hao vijana wanao.
Sawa.